Mimi ni William Kasanga na hii ni News Update Media, habari za kina na za uhakika. Mtazamaji, Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Simiyu kimewataka wananchi wa mkoa huo, haswa wakulima wa zao la pamba, kupuuzia maneno ya baadhi ya wanasiasa ya upotoshaji yanayowakatisha tamaa katika suala la bei ya zao la pamba. Itakumbukwa hivi karibuni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu alinukuliwa katika moja ya ziara yake mkoani Simiyu akilalamikia bei ya sasa ya zao la pamba iko chini na kwamba wakulima eti wanadidimizwa. Pamoja na zao la pamba, kiongozi huyo wa chama cha upinzani pia alizungumza masuala mbalimbali katika ziara hiyo. Hii ni mojawapo ya kipande cha video kinachoonyesha akizungumza kuhusu bei ya zao la pamba.
Huu mfumo wa kilimo na biashara ya pamba umetengenezwa kwa namna ambayo badala ya pamba kuwa chanzo cha neema ya kiuchumi na kijamii katika kanda hii ya Ziwa, imekuwa ni chanzo cha unyonyaji mkubwa wa wakulima. Mfano mkubwa ambao tumeuambiwa kila mahali ambako tumepita ni kwamba bei ya pamba imeshuka kwa kiasi cha kushangaza ndani ya mwaka mmoja huu ambao umepita. Leo hii ukipita kila mahali katika mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga, Geita, Mwanza, unakutana na malori yaliyojaa magunia na marobota ya pamba yakisomba pamba vijijini na kuzipeleka kwenye jineri. Hiyo pamba inayosombwa kila mahali katika eneo hili imenunuliwa kwa shilingi 1060 kwa kilo. Mwaka jana tumeambiwa kwamba mwaka jana pamba iliuzwa kati ya shilingi 2000 na 2200 kwa kilo. Mwaka huu bila kujali imelimwa kwa gharama kiasi gani, inanunuliwa kwa shilingi 1060 kwa kilo. Kwa wakulima kila mahali wanalalamika sana kwamba pamba haiwaletei manufaa na haiwaletei faida iliyokuwa inawaletea mwaka jana tu uliopita.
Kufuatia tamko hilo, katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Simiyu Bwana Mayunga George naye ameibuka na kuzungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza kujibu hoja za makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akidai yaliyozungumzwa ni upotoshaji. Katibu mwenezi Mayunga amedai serikali haihusiki kupandisha bei ya pamba, hivyo inapangwa kulingana na soko la dunia na kuwataka wakulima kupuuzia maneno ya wanasiasa yanayolenga kupotosha utendaji kazi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Huyu hapa katibu mwenezi, msikilize.
Nyinyi wakulima wa pamba katika mkoa wa Simiyu mnafahamu hao viongozi wa chama fulani waliofanya upotoshaji juu ya swala hili. Ndugu zangu wana Simiyu, mnatakiwa muwafikirie sana. Cha kwanza kabisa nataka niwaeleze wana Simiyu, serikali yetu haipangi bei ya mazao yetu. Bei ya mazao yetu yako kwenye soko huria. Maana yake bei ya pamba na mazao mengine yananunuliwa kulingana na bei ya soko. Ndugu wananchi wa mkoa wa Simiyu, kwa mwaka huu bei ya pamba katika mkoa wetu na maeneo mengine kama ambavyo mmeuza pamba yenu ni shilingi 1060. Ndugu wananchi, bei hii ya pamba ni bei halali ya soko, kwa sababu bei hizi zinapatikana kwenye mitandao, zinapatikana ukigugo. Sasa huyu kiongozi anajiita makamu mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani, nashindwa kuelewa ukubwa wa chama hicho kiko wapi, kama naweza kuwapotosha wananchi katika hili. Naomba tu niwape mfano mdogo. Leo ukiangalia bei ya pamba na nchi jirani zinazotuzunguka, naomba wananchi mgugo. Ukiangalia bei ya Tanzania iko juu ukilinganisha na nchi kadhaa ambazo zinatuzunguka. Mfano, bei ya leo ya pamba ya Zambia ni shilingi 780 mpaka 800. Lakini ukiangalia bei ya pamba ya majirani zetu hapa Kenya ni shilingi 900. Lakini ukiangalia bei ya pamba ya Zimbabwe ni shilingi 900 hadi 1000. Ukiangalia bei ya pamba ya Burundi ni shilingi 700. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja, maana ni wakati huo kiongozi wa Makamu mwenyekiti wa chama fulani cha upinzani anaongea mpaka alienda kuangalia na bei ya pamba Uganda, wakati Uganda leo hata msimu haujafunguliwa. Kwa hiyo ukiangalia bei ya pamba ya hizi nchi ukachukua na bei ya pamba ya Tanzania, utakuta mpaka hapa bei ya pamba ya Tanzania ni kubwa, kwa sababu hii shilingi 1060 ni fedha ambayo wananchi au nyinyi wakulima wa pamba mnaondoka nayo kwenda nyumbani. Lakini ndugu wananchi, nataka niwaeleze hizi nchi zingine nilizozitaja pamoja na bei zake ziko kuwa chini, bado pia wana malipo mengine ya ruzuku za pembejeo na kadhalika. Lakini nataka nitumie nafasi hii wananchi wa Simiyu kuwaeleza, katika bei hii ya pamba ya shilingi 1060 ruzuku tayari imeshatolewa katika mwaka huu wa 2022/23. Serikali imetoa zaidi ya lita 1,700,000 za viuatilifu ukilinganisha na mwaka jana ambapo ilitoa zaidi ya lita 1,000,000. Kwa hiyo utaona mwaka huu bei viuatilifu vimetolewa kwa wingi, na ndio maana wananchi nyinyi ni mashuhuda, mmepulizia pamba yenu mara nyingi kukabiliana na wadudu hawa, na kwenye hili uzalishaji wa pamba katika mkoa wetu umeongezeka maradufu. Ukiangalia mwaka huu zaidi ya kilo 88,000 zimezalishwa ukilinganisha na pamba iliyozalishwa mwaka jana. Lakini ukiangalia mbegu, pembejeo upande wa mbegu, zaidi ya tani 10,400 zimetolewa kwa ajili ya wakulima wa pamba katika mkoa wetu wa Simiyu. Kwa hiyo ndugu zangu, mkiangalia hapa, huyu kiongozi aliyekuwa anazungumza hata hajui na makao makuu ya Bodi ya Pamba Tanzania. Mimi nataka niwaeleze tu, Bodi ya Pamba Tanzania makao makuu yake yako Mwanza, ni jirani tu na sisi hapa kutoka Simiyu. Lakini Bodi ya Pamba ina kanda zake mbili, kanda ya magharibi na kanda ya mashariki. Kanda ya magharibi ndiyo kanda kubwa ambayo inahudumia maeneo yetu. Kwa hiyo ukiangalia kanda ya magharibi inaunganisha mikoa ya Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Mara, Kigoma, Katavi, Dodoma, Singida, Tabora na kadhalika. Kwa hiyo makao makuu yake kwenye mikoa hii niliyoitaja yako Shinyanga. Kuna jengo limeandikwa pale Shinyanga Pamba House. Lakini ukienda kanda ya mashariki ambayo inaunganisha mikoa ya Manyara, Kilimanjaro, Iringa, Kilimanjaro na Tanga, maana yake hii makao makuu yake yako Dar es Salaam. Sasa huyu bwana akiona tu Pamba House tayari anahisi kwamba ni makao makuu. Kwa hiyo Bodi ya Pamba iko Mwanza mkabala na ofisi ya mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, nataka niwaeleze, naomba msifanye mchezo na zao la pamba. Hawa jamaa wako kwenye lengo la kutaka kuwahujumu uchumi wenu. Hawa watu wamezoea kuombaomba, hawafanyi kazi kama ambavyo mmeona. Baada ya muda sasa hivi wakimaliza viziara wanavyofanya hivyo, utaona wamekimbilia nje kwenda kuombaomba. Lakini nyinyi wananchi wa mkoa wa Simiyu tunawafahamu, ni wachapakazi, ni wakulima. Naomba niwaambie tu, katika miaka miwili ya serikali ya Rais Samia katika mkoa wetu wa Simiyu imeshatupatia zaidi ya bilioni 47. Naomba nirudie, bilioni 47 kwa ajili ya kujenga miradi zaidi ya 63 ya maji. Katika miradi hii 63 ya maji, miradi 47 katika mkoa wetu imeshakamilika na wananchi mnatumia maji safi na salama. Leo nyinyi wananchi huko vijijini ni mashahidi, mnaona matenki mazuri ya RUWASA, maji yanatoka, na wengine wengi leo nashuhudia nikiwa hapa mkoani Simiyu wanaenda hadi kupiga picha wakati wanafanya harusi zao, wanapofanya sherehe zao, hasa kipindi hiki cha mavuno. Kwa hiyo naomba hao wanapowadanganya sijui hakuna maji, naomba muwaonyeshe matenki yetu ambayo yamejengwa na huduma ya maji inatoka vizuri. Leo ukiangalia hii miradi 47 iliyokamilika na miradi mingine ambayo ilikuwepo hapo nyuma, Simiyu tumefikia zaidi ya 70% katika upatikanaji wa maji. Lakini kwa hii miaka miwili, hii miradi 17 kati ya 63 ambayo bado haijakamilika, iko hatua mbalimbali za kukamilika, na ikikamilika maana yake itapandisha upatikanaji wa maji kutoka asilimia 40, kutoka 70% kwenda mbele zaidi. Lakini Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu ametengeneza mpango mzuri mkubwa, mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu wa kuhakikisha upatikanaji wa maji unaongezeka maradufu. Mfano, tunayo miradi ya visima Ya kuhakikisha kwamba maji yanaendelea kupatikana kwa wananchi kwa karibu zaidi. Kwa mfano, katika mkoa wetu ameshatuletea magari ya uchimbaji wa visima kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa maji. Huu ni muda mfupi, wananchi wa Maswa mnajua tayari zaidi ya visima kama 8-9 vimeshatengenezwa na miradi hii inaendelea. Lakini ukija, tuna mpango wa muda mrefu wa kukabiliana na upatikanaji wa maji katika mkoa wetu. Tunao mradi mkubwa wa Ziwa Victoria huko pale Busega. Mradi huu unagharimu jumla ya shilingi bilioni 440 na mradi huu umeshaanza. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu utahudumia wilaya zetu zote za mkoa wa Simiyu kwa maana ya Busega, Bariadi, Maswa, Itilima na Meatu. Kwa hiyo upatikanaji wa maji baada ya muda mfupi utakuwa zaidi ya 100%. Ili ukiangalia katika bajeti ya mwaka huu, mwaka 2023/24, wananchi nyinyi mnasikiliza bunge, mkoa wetu wa Simiyu umetengewa zaidi ya bilioni 31 kwa ajili ya kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maji. Unajua watu waliozoea kukaa nje ya nchi hawawezi kuelewa ndani hapa tunaendelea na vitu gani. Ukiangalia ndugu zangu wananchi, nyinyi ni mashahidi leo, katika mkoa wetu wa Simiyu ndani ya kipindi kifupi cha Mheshimiwa Rais ameshatuletea fedha zaidi ya bilioni 14 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Nyie wananchi leo mnayaona ya madarasa kwenye wilaya zenu, kwenye kata zenu, kwenye vijiji vyenu. Kila kijiji leo huwezi kukosa haya madarasa, tena madarasa yenye vioo. Eti anasema wananchi mmechangishwa michango. Naomba wananchi wa mkoa wa Simiyu muwe mashahidi. Ni wapi leo mmechangishwa michango kwa ajili ya ujenzi wa madarasa? Kwa Mheshimiwa Rais amekabiliana na swala hili bila hata kuomba michango kwenu wananchi. Madarasa leo yapo kila kijiji, mkienda mkiangalia nyewe wananchi madarasa mtayaona. Lakini ukiacha eneo hilo, Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu ameendelea kutuletea fedha kwa ajili ya kugharimia elimu bila malipo. Kwa mwaka huu tu ulioisha, zaidi ya bilioni 6 za elimu bila malipo zimeletwa na watoto wetu wanaendelea kusoma bila tatizo. Lakini ukiangalia swala lingine la barabara, hawa majamaa ni watu waongo sana. Wanasema mabarabara waliopita ni mabovu. Mimi nadhani wanafurahia mabarabara yaliyojengwa katika mkoa wetu wa Simiyu. Ndugu wananchi wa mkoa wa Simiyu, nataka niwaonyeshe tu, na nyinyi ni mashahidi, mkilinganisha miaka mitatu iliyopita na leo, mniambie hali ya barabara katika mkoa wetu ikoje. Kwa miaka miwili hii ya utawala wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, katika mkoa wetu wa Simiyu ameshatuletea zaidi ya bilioni 36 kwa ajili ya ujenzi wa barabara katika vijiji na maeneo yetu, zaidi ya kilomita 1700. Naomba nirudie, zaidi ya kilomita 1700 kwa miaka hii miwili katika mkoa wetu imejengwa. Lakini ukiangalia kwenye madaraja, zaidi ya madaraja 28 yale makubwa yamejengwa katika mkoa wetu kwa miaka tu hii miwili. Zaidi ya madaraja ya makaravati 305 yamejengwa. Sasa wananchi leo mnavyoambiwa miundombinu ya barabara ni hafifu, wakati hawa jamaa wanakimbia kwenye barabara zilizosimamiwa na kujengwa na serikali ya CCM, hawa jamaa huwa tu ni wapinzani katika asili yao. Lakini upinzani una faida kama unaongelea kitu ambacho ni kweli hakipo. Lakini leo ukiongelea barabara, wananchi wa Simiyu nyinyi ni mashahidi, barabara zimefunguka katika wilaya zetu zote. Mnapitisha mbaazi zenu kwenda kuuza maeneo mbalimbali, mmepitisha choroko zenu, mmepitisha mahindi yenu, lakini bado serikali kwa mwaka huu imeshatenga bajeti zaidi ya bilioni 18.5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara zetu zinaendelea kukamilishwa, ikiwemo sehemu korofi chache ambazo zimebaki ili kuweza kukamilishwa katika ujenzi huo. Unajua, tunaponyamaza sio kwamba labda hatujui, hapana. Leo wananchi wa mkoa wa Simiyu nataka niwaambie, kama mnakumbuka, mna kumbukumbu nzuri, miaka mitatu au miwili iliyopita, wakati serikali ya awamu ya tano inaanza kujenga reli SGR, ilianza kutumia fedha za ndani katika ujenzi wake. Hao jamaa walilalamika, tafuteni wawekezaji, serikali ingetafuta wawekezaji na nini. Kwa hiyo tujifunze haya mambo. Ndugu zangu, wawekezaji wanapokuja katika maeneo yetu wanaongeza uchumi wetu kwa kasi kubwa. Leo bandari ikifanikiwa kupanuliwa vizuri, mizigo hiyo itasafiri kwenye reli yetu, itakwenda kwenye nchi jirani.
Kwa hiyo uchumi wetu utaongezeka. Wapo mawakili wachache ambao wamejitokeza hadharani, sitaki niwataje, kupinga mkataba huu. Mimi nasema katika shule, ndugu zangu, kwa sababu mimi nimesoma sheria, kuna mtu kusoma sheria akafeli eneo la mikataba. Kwa hiyo hawa hawaelewi, watu hawa wanatumiwa na mabepari na watu wengine wasioitakia nchi yetu mema, kuhakikisha wanakwamisha nia njema ya serikali ya kuhakikisha inawaendelea kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Simiyu, mimi najua kiu yenu ni kuona mnafanikiwa katika kilimo, mnapata mazao yaliyo mengi. Kwa hiyo naomba muendelee kuiunga serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, na itaendelea kupambana na watu wote ambao hawaitakii mema, ili basi wananchi muweze kufikia yale ambayo mtatarajia katika maendeleo yenu. Asante.